Mambo vipi wadau, kama kawaida tunaendelea na mafunzo yetu kupitia video vya YouTube. Leo tutajifunza namna ya kuchora ramani kwa kutumia programu ya Painting au Paint. Bila kupoteza muda, tunaweza tukaipata wapi program? Tunaenda moja kwa moja kwenye operating system hapa, start, una click, unakuja hapa kwenye all program, una click. Ukiangalia hapa juu unaona accessories, uta click. Baada hapo kuna hii program hapa ambayo imeandikwa Paint, uta click. Basi ikishafunguka itakuwa na muonekano kama huo. Sasa hapo unaweza ukachora maumbo mbalimbali na unaweza ukachora vitu mbalimbali kutegemea na weledi wako au uwezo wako wa kuchora. Basi mimi nitapenda nichore ramani ya Tanzania. Tutanua kidogo eneo langu la kufanyia kazi. Basi na huu ndio muonekano wa hii programu yangu. Kabla yote ninachagua rangi ambayo ningependa nichoree. Nitachagua rangi nyeusi na pia nitachagua size ya wino naupenda huu hapa. Baada hapo nitachukua penseli yangu, lakini kabla sijaendelea kuchora zaidi itabidi nichague kianzio. Basi kuna sehemu pia katika ramani yako patahitaji labda sehemu ambayo imenyooka tu bila kupinda. Basi nitachukua huu mstari ambao utaniwezesha mimi kuweza kunyooka. Nitakuja hapa chora kitu cha namna hii. Baada hapo ninachukua tena mstari huo huo, nitakuja nitaunga hapa. Lengo mimi nataka nichore ramani ya Tanzania. Kumbuka hapa sasa sio ufundi wa kompyuta tena, hii ni study nyingine tofauti kabisa na inajitegemea. Baada hapo nitachukua hii ya kawaida, nitachora kama hivyo unavyoona. Baada hapo tena nitachukua mstari wangu, nitachora hivi. Basi baada ya kupata mwongozo, kuja nachukua size ya wino, chukua penseli, naanza kuchora. Na wino uliochagua sio sahihi.
Basi baada ya hapo unakuja unachukua rangi yako ya blue unaweka kwenye maziwa, nakuja hapa kwenye sehemu ya kupakia rangi ambayo inaonyesha kuna kitu kama ndoo hivi. Ukishachukua hapo, maana unachukua rangi huku unakuja unaweka kwenye chombo, basi unaanza kupaka. Na hayo ni yale maziwa makuu matatu. Basi pia kama unataka kuna kitu cha ziada unataka kuongezea, unaweza kuweka ramani ya Tanzania hapo katikati, bendera ya Tanzania hapo katikati. Kumbuka hatua hii ya uchoraji sio kompyuta tena, hii ni taaluma nyingine kabisa. Yamkini wewe unayeniangalia ukachora ramani nzuri zaidi ya hii inayoonekana hapa. Chukua rangi yako hapo unapaka. Chukua tena rangi yako ya blue, chukua rangi yako ya kijani. Basi mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kuchora ramani yako ya Tanzania kama wewe unavyoona. Basi unaweza ukachukua ramani hii ukaikopi ukaitupia kwenye Microsoft Word au ukaitupia kwenye PowerPoint, na unaweza ukaweka effect mbalimbali. Basi si mwingine ni yule yule Thomas Philipo. Nashukuru kwa kuangalia video hii. Usije kusahau kusubscribe, kushare au kutoa comment au kulike video hii. Asante, Mungu akubariki.